Ambao walikuwa wanaangalia haya mashindano, matumaini ni makubwa sana, na matumaini ni makubwa kwa sababu kama ulivyoona walivyohudhuria hapa, na nikuhakikishie mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayokuja kesho na kesho kutwa watafanya vizuri tu, na yale ya Olympics ya mwaka 2028. Kwa hiyo riadha Tanzania tuko vizuri, na cha muhimu ni matayarisho, na matayarisho ndiyo haya.
Wanatakiwa wafanye nini hasa ili kwenye mashindano ya kimataifa waweze kurejea na medali? Sababu tumeshawaona wameshashindana wao kwa wao.
Kama nilivyo na kwa hiyo wameshashindana wao kwa wao, na kushindana wao kwa wao ni kwamba mimi nimemshinda huyu na au huyu, kwa hiyo tunajuana. Kama nimekushinda wewe, mimi sikuhesabu tena. Kwa hiyo ni kwamba mara nyingi washindani wachezaji, napenda niwaambie kwamba wanapoenda kwenye mashindano ya aina yoyote ile, ni mashindano ya mataifa yote, asijali kwamba huyu Mwingereza, huyu sijui Mwaustralia, sijui nani, yeye ajali muda. Kwa hiyo wa kushindana naye pale ni muda, lakini ukisema unashindana na Australia au Mjerumani, kumbe hajajitayarisha vizuri, lakini wewe umejitayarisha, basi shindana na muda ili upate ushindi na hatimaye urudi na medali nyumbani. Kwa hiyo cha muhimu ni matayarisho.
Nimeona pia kidogo watu wa mbio fupi ni kama vile wanaamka sasa hivi. Tumekuwa tukishuhudia zaidi medali zinakuja Tanzania kwa mbio ndefu kwa marathon.
Mara
Hao unawapa changamoto gani ili siku tukawapokea pale uwanja wa ndege wakiwa wamekuja na medali kutoka labda Jumuiya ya Madola au Olimpiki?
Changamoto ninayowapa ni kwamba wafanye mazoezi, wana uwezo. Haina sababu ya kuwa na visingizio. Yaani yule Mwingereza, yule Mwaustralia, yule wa nchi gani, naye pia ni hivyo hivyo, naye anajitayarisha. Kwa hiyo tukijitayarisha zaidi sisi kuanzia sasa, basi mafanikio yatakuwa ni mengi. Penye nia pana njia.
Mwisho kabisa, unawaambiaje vijana wa Tanzania ambao wanashiriki kwenye michezo?
Ninachowashiriki ni kwamba kwanza, cha muhimu michezo, kushiriki na ukafanikiwa kwenye mazoezi na maelekezo ni nidhamu. Ya kwanza ni nidhamu, alafu uwe na dhamira ya kweli ndani kwamba mimi nataka nikafanye hivi, nataka nikatetee taifa letu kwa upendo wa michezo kama sisi wengine ambavyo tumefanya huko nyuma.